Kwa jina naitwa Shida Rudeli Lumbila, mkazi wa Mbeya. Nimeugua macho yangu kwa muda mrefu sana, sio chini ya miaka 3. Bahati mbaya nzuri, tukawa tunazungumza na ndugu zangu kwamba wewe tumia dawa za kienyeji. Nimetumia dawa za kienyeji, nimefika sehemu nimeshindwa. Ndugu zangu hao tukakutana na ndugu zangu, nikasema twende hospitali. Kufika hospitali nikutana na daktari wa rufaa hapa, kaniambia bwana, mbona hilo jicho linatibika? Baadaye kweli kuchukuliwa kupelekwa wodini, napelekwa juzi. Nimekaa siku ya kwanza Jumanne, ya pili Jumatano, Alhamisi. Jumatano nimetibiwa, Alhamisi nimetoka. Mpaka sasa mnavyoniona hivi hapa ni daktari mkuu wa rufaa, wafanyakazi wa rufaa wote walionisaidia mimi. Na mpaka sasa mnavyoniona hivi naona. Na sidhani kama wengi wananijua, kuna wengine wananiona huko mbele sasa hizi wanasema huyu asio dachi wanaongea. Kwa ni kweli ushuhuda mimi natoa, mimi niseme mengi sana. Waamini kwamba macho yanatibika. Nimekaa kwa muda wa miaka 3 mimi sioni. Lakini baada ya kuja rufaa hapa, uongozi wa rufaa na madaktari wa rufaa wameweza kunisaidia. Baada ya siku 2 mimi sasa hizi naona. Kwa hiyo naomba niwasihi hata na wengine huko ambao wapo wanasema si macho si na nini, waje rufaa.
Tulimpokea mgonjwa anaitwa Shida, alikuwa na changamoto ya kutokuona kwa kipindi cha miaka 3. Baada ya kumfanyia uchunguzi na vipimo, tukagundua na tatizo la mtoto wa jicho. Alilazwa juzi, jana tumemfanyia operation na leo anaona vizuri. Kwa hiyo anaweza kurudia katika majukumu yake kama inavyotakiwa. Nawasihi jamii kuepuka kuwapeleka wagonjwa wa macho kwa waganga wa kienyeji kutafuta tiba. Hospitalini tuna tiba ya wagonjwa wa mtoto wa jicho, na kama hana tatizo jingine anaweza kuona kama alivyoona Shida.